Haya mdau, mjengo hapa bwana. Bana hii nyumba bana, nyumba kali sana mdau wangu yani. Bana kijumba fulani hivi kikali kikali yani, kijumba fulani kikali kikali yani. Kijumba kimenyoka. Kijumba chenye mazingira mazuri mdau wangu. Bana nashukuru sana wadau wangu kwa kunifuatilia, dalali wenu Hakweya Hakweya. Asanteni sana kwa support yenu. Nashukuru sana wadau kwa support mnayonionyesha. Na ndio maana najituma na mimi kufanya kazi na kuwaletea vitu vikali, vitu vizuri yani. Bana leo nimefuata ofisini jamani, nimekuja nyumba hapa nije nipige picha, nichukue video. Kijumba cha hapa bana, kijumba chenye mazingira fulani mazuri mazuri yani. Bana nikukumbushe tu mdau wangu, nikukumbushe mteja wangu kwamba ukienda TikTok andika Dalali Hakweya Hakweya unanipata. Ukienda Facebook jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. Ukienda Instagram Dalali Hakweya Hakweya, akaunti zipo mbili Instagram na YouTube akaunti ziko mbili, jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. TikTok zipo akaunti mbili, jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. YouTube zipo akaunti mbili, Instagram akaunti mbili, TikTok akaunti mbili, Facebook zipo akaunti za kutosha, jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. Mdau wangu, nyumba hii hapa bana, nyumba yenye mazingira mazuri ndugu yangu. Bana hii nyumba bana inapatikana nyumba nyeupe, inapatikana Mzambarauni hapa. Mbagala Mzambarauni, kabla hujafika Mbagala Chamazi au kabla hujafika Azam Complex ndio unakuja unakutana na hichi kijumba bana. Kijumba fulani hivi kikali yani chenye mazingira mazuri. Kijumba fulani kikali kikali yani chenye mazingira mazuri. Kijumba chenye muonekano safi kabisa, ni nyumba imenyooka kabisa mdau wangu. Bana nyumba mwenyewe anataka shilingi milioni 75, milioni 75 anakumalizia nyumba kwa kila kitu kabisa. Milioni 75 anakumalizia kila kitu kabisa, unakuja unaingia unalala tu, mpaka kudekiwa unadekiwa. Bana twende ndani nikakupeleke ndani ukapate kuona mazingira ndani jinsi yalivyo mdau wangu. Dalali wako Hakweya Hakweya. Twende ndani mdau wangu. Twende ndani mdau wangu. Tuanze ndani moja kwa moja. Mazingira yetu ya ndani ni kama hivi yanavyoonekana. Bana tukiwa tunazunguka ndani ya fence basi tunaambatana na namba zetu za simu ambazo zenye usajili mmoja tu ambao jina ni Dalali Hakweya Hakweya au Abdalla Hakweya. Twende ndani moja kwa mazingira tuzunguke nyumba. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Usajili mmoja, jina ni moja, Dalali Hakweya Hakweya. TikTok kuna akaunti mbili, jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. Instagram akaunti mbili, jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. Facebook jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. YouTube jina ni moja, Dalali Hakweya Hakweya. Nyumba ina maji kabisa, mazingira ya maji kama yanavyoonekana. Umeme tayari kuanzia sasa hivi, muda wote umeme unaingia, mdau wangu. Nyumba yetu ni hivi kama inavyoonekana ndani. Twende tukaangalie mazingira ya vyumba, mdau wangu. Nyumba yenye muonekano, nyumba kali kabisa, nyumba safi. Ukiingia hapo nakutana na jiko. Hapa ni jikoni. Hapa ni dining room. Hapa ni dining, jiko lile kule lile. Jiko nilio hapa, hapo unafunga mlango wako wa kioo hapa. Jiko hilo hapo. Jiko safi kabisa mdau wangu. Jiko liko poa. Hapa ni dining kama panavyoonekana, dining room. Hapa ni dining. Kachana na dining, hapa ni sitting room hapa. Sitting room kubwa tu, sitting room nzuri kabisa mdau wangu. Sitting room iko safi kabisa. Nyumba hii hapa bana. Bei shilingi milioni 75. Nyumba inaisha kabisa, ni unaingia unalala. Unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha kabisa kwa kila kitu, milioni 75 pesa za Tanzania. Dalali wako Hakweya Hakweya. Napanda hapa nakuja na kuanzia vyumba huku. Tuanze chumba cha baba mwenye nyumba. Hichi hapa master yenyewe hii hapa. Master yenyewe hii hapa. Master iko poa kabisa.
Mazingira yako mazuri, mazingira yako poa kabisa. Kutoka hapo nakuja na kuleta kwenye chumba kingine hichi hapa. Hichi ni chumba cha pili hichi cha kawaida. Chumba kingine hichi hapa. Chumba cha tatu hicho. Unakuja hapa unakutana na choo cha public. Choo ya public hiyo hapo hiyo. Hapa tunakuja tunakutana na chumba kingine ni cha nne, chumba cha nne hichi hapa. Nyumba yetu ipo hivi mdau wangu, nyumba ina mazingira mazuri kabisa. Nyumba iko poa. Nyumba imekubali finishing zote yani. Njoo mdau wangu, njoo ukague nyumba. Njoo upendezeshe kwenye nyumba hii hapa. Nyumba kali sana mdau wangu. Nyumba iko vizuri. Dalali Hakweya Hakweya, nashukuru, asanteni sana kwa kunifuatilia. Mungu awabariki sana. Nawapenda, jioni njema.